Entertainers. These are the ones who are familiar with snakes dances and the likes. So stay with us.
Ndio inaweza kuguswa na vitu vingine. Sehemu ya ndani haitakiwi kuguswa kabisa. Kwa sababu gani tunasema hivyo? Ni kwamba huu ugonjwa ninavyozungumza hapa nasambaza wale wadudu, na nikisambaza wale wadudu wanatua sehemu zingine. Sasa kama nikiwa nimezungumza hivi hapa, zinatua vipunje punje vile vinatua na vinatua kwa watu na kila mahali. Ninachoomba sasa Wanabusiya, tuwe waangalifu sana, tusiwe tunazungumziana na kiasi cha kutuatua haya manani. Wewe ukitoka umeenda kwa watu, umerudi, unaweza ukawa umeupata ugonjwa, unaweza kaua familia yako. Mmeelewa au sijaeleweka? Nimeeleweka, safi. Kwa hiyo jambo kubwa tunalofanya ni kuogopa kuzunguka kwenye kadamnasi, kutoka nje unazunguka, unakutana na watu, alafu unarudi nyumbani unapeleka maambukizi, ukiwa kule nje unaambukiza wenzako na nini. Ili kuweza kuepuka hivyo tunakaa mbali mbali, hatupendi kukaa karibu. Halafu lingine, ili kusaidia zaidi, mimi nisikuambukize wewe na wewe usiniambukize, navaa hii. Ninaivaaje? Ndio kaka yangu hapa alikuwa anataka kunivika, ngojea tu nionyeshe sasa. Ni hivi, ni kwamba kwanza kabisa unaangalia kwa juu labda ni wapi na chini ni wapi. Kwenye hizi mara nyingi utakuta kuna kitu kigumu huku juu. Hiki ndio cha juu cha kuweka juu ya pua. Usiweke juu ya macho wala nini. Unaweka juu ya pua, halafu huku chini utaziba mdomo. Usije ukateremsha tena wakati unazungumza unaiteremsha hapa, itaokota mate ya watu huku, au kiipandisha huku juu itaokota mate ya watu, au kiweka huku kwenye sikio au kaishika hivi ovyo ovyo ikaweka, italeta nani matatizo, mate ya watu au hivyo vipunje punje. Na ile mikono yako inayoshika vitu, kila kitu kile unashika kinaweza kawa kina matatizo hayo. Usiingize mdomoni tena au kwenye pua au kwenye macho. Sawa, nimeeleweka? Haya, sasa hii navaa sasa. Mmeona vile nilivyokuwa mwangalifu kwenye kuvaa. Sijagusa ndani ya hii barakoa. Nimeweka hivi tu, imeziba pua na mdomo. Na ninaweza sasa kukaa bila wasiwasi, kwa sababu na uhakika simuambukizi ndugu yangu, na yeye akijaribu kuniambukiza itakuwa sio rahisi. Hizi barakoa tunazo na wametoa mchango ndugu zetu kwenye ukoo Dar es Salaam kule waliposema, wakasema wenyewe labda watashindwa kuja huku. Kwa hiyo watu waliotoa ni karibu 15 na majina yao tunayo. Kila mmoja ametoa pesa zake zile alizoweza kutoa, na tukanunua, tumeleta juzi ile tulileta tukagawa, na leo tena tunagawa. Lakini kwa sababu ya gharama, huenda labda wananchi wengine wanaweza kashindwa kuzinunua. Sasa ushauri wangu mwingine ni kwamba kutumia kitambaa. Viko vitambaa vinaweza vikashonwa. Kwa hiyo wale wajasiriamali wanaweza katengeneza wakashona hivyo vitambaa vya barakoa, au viko vingine kama umeshindwa, umebanwa sana, unachukua hata kitambaa chochote na kifua vizuri, unajifunga huku mahali ambako ni hatarishi kama hapa. Hapa ni mahali hatarishi. Mnaelewa? Mmeelewa? Lakini naona mko kimya. Hamjaelewa? Haya. Basi mimi naona shule yangu imeisha.